Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu? Mimi nawaomba kwa unyenyekevu, watu wa Kakamega, tusikubali tugawanywe tukapangwa kwa vyama ya kona na kona na kijiji na kabila. Tujipange sisi wote katika chama ya kitaifa ambayo iko na uwezo wa kuunda serikali na kuunganisha Wakenya wote ili tuweze kutekeleza manifesto itakayopatia hawa vijana ajira na kupanga kilimo na kupanga mambo ya matibabu na kupanga biashara ya kila mtu. Ndio mimi nimekuja hapa kwa unyenyekevu, jameni, tujipange kwa chama ya mahasla wote. Hiyo ya kazi ni nini? Tuko pamoja, tutaungana kwa chama ya kazi ni kazi, hiyo ya kuunganisha Wakenya. Hebu nione wale wanasema tutaungana, tutaungana. Kwa hivyo nikisema harambee, tunasema UDA. Harambee! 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 Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA! UDA! Tuondoe njaa. Tukasema tunataka kupanga mambo ya universal health coverage, ndio kila mtu awe na bima ya afya, akienda hospitalini atibiwe na asilipishwe pesa yoyote, kwa sababu ako na kadi ya. Mimi mwenyewe nilikuja kuianzisha hiyo barabara, tutatengeneza, tutaweka lami. Nilikuja hapa Malava nikawaambia barabara kutoka hapa Malava kuteremka mpaka Ikoli tutajenga, tutaweka lami. Hiyo barabara saa hizi kuna contractor pale na inaendelea. Yaani saa hizi tunaendelea kujenga ya Khwisero kwa sababu tunataka kila kijana apate ujuzi wa ufundi, teknolojia na taaluma zile zingine zote, ndio tuweze kuwapanga na ajira tukienda mbele. Tunakubaliana watu wa Kakamega? Tunakubaliana? Tuko na miradi ingine ya maji na zile zingine, lakini mimi nataka niseme hapa leo, sawa sawa, sababu Waswahili wanasema ahadi ni nini? Si ahadi ni deni? Kwa sababu tulikuwa tumepanga mambo ya ajira, mambo ya kilimo, mambo ya matibabu.